Mapema Jumatatu, washukiwa watano walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Richard Odenyo kwa mauaji ya kinyama ya Edwin Kiprotich Kiptoo anayejulikana kama Edwin Chiloba. Polisi kupitia kwa mkuu wa kitengo cha upelelezi wa jinai wa Eldoret Kusini, Stephen Mumba, wakiiomba mahakama kuwaruhusu polisi kuwazuilia washukiwa hao ili kukamilisha uchunguzi, mahakama ikiwapa siku 21.
And so in that regard, we are opposed to their release on any terms and do support the application of the DCI to hold them for the 21 days.
It is crucial that the respondents remain in custody for the requested number of days for their own safety, and some of the suspects are yet to be arrested. We fear a compromise in the investigations and they are a flight risk.
Polisi pia wamenasa gari linaloaminika kutumika kubeba mwili wa Chiloba na baadaye kuutupa kando ya barabara eneo la Kapsaret mjini Eldoret. Polisi sasa wakisema wanaendeleza uchunguzi zaidi kubaini eneo ambalo mauaji hayo yalitekelezwa. Kulingana na familia ya mwenda zake, Chiloba alikuwa kijana mwaminifu aliyekuwa na umakinifu katika kazi wana mitindo.
Tuko na nguvu at least ya kufika hapa, na kabisa nashukuru sana kwa serikali ambao wameweza kusimama nasi licha, yani they've never hawaja to discriminate, yani wamesimama na sisi, na kweli tunasema asante, msimame na sisi mpaka tuone kwamba justice imefanyika kwa Edwin ambaye hakuwa na neno na mtu, hata huyo mwenye aweza kumua, I'm very sure hajawahi mkosea juu yeye hajawahi kosea mtu yeyote kwa maisha yake.
Aidha, familia ya Chiloba imetoa wito kwa Wakenya kukoma kutumia mitandao ya kijamii kueneza habari potovu kuhusiana na Chiloba na badala yake kuipa familia nafasi ya kuomboleza.
If you are enemies of my brother and you are trying to tarnish his name, Mungu atawalipia. Kwa sababu nimewaeleza, my brother was brought up in a very good way. Amekuwa kijana wa kanisa, alisoma Sergoit Primary, akawa kiongozi kanisani, ameenda St. Francis Kimuron ambaye alikuwa leader wa YCS, amekuwa hata na jina pastor. You can even mtafuta hata schoolmates wake.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu. Faith Ndeto, Undugu TV.